Ati demu unasikia nakwambia ati akisikia tu ngolobe ngolobe nena ngolobe ni 1000, ati anachangamka, ati anapenda tu hiyo energy.
Ingolele.
Au hiyo bro, mi nakwambia achana na yeye, na mi kama bro nimekuambia hivyo, usiponisikiza pia kikiku he.
Pia ni sawa. In a way vulnerability is good, but na wanaume ukianza kuleta hawa watu wengine,
Ukileta the other gender.
Haya.
usiende kulia kwa mapaja moto moto, utaumia, utaumia.
Ni mbaya sana.
Na pia tu,
Mzi nimepata no.
Amepata akifanywa mbaya.
Nimepata banana baby daddy. Oh man, siwezi kuambia Mamori.
Usichome brand, usichome brand.
Wa, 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 wa.
Sahi ako huko nje hata ana
Na waliniambia hata wapatanangi. Ah, nikasema ai.
Ah.
Sijui msi ako na timetable ya kudinyana. Inafikanga tu, inaitwa ni timetable hii ya siku ya shule. Inafika tu asubuhi saa fulani ngoma itawekwa usikie volume iko juu.
Alafu watulie.
Majembe anakuokota tu vizuri, urafiki inaisha.
Unaona kabla Famos atoe jina yake kwa hiyo matope, haitawahi work.
Ai. Ai, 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 napenda. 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 Kila kitu chako kwako mimi napenda.
Unapenda nini?
Napenda oh, napenda.
Mafurumbanya.
Unapenda nini?
Mafurumbanya.
Kila kitu bwana kwako mimi napenda.
Hii kitu inakaa mrija ba. Lakini
Napenda neno lako. Napenda hekima zako. Yo, how's it, my people? It's your boy Famos ndani ya KAM-U2-SHOW Season 3. Season 1 na 2 amjai watch, lakini it's season 3. I have
Anthony Maina in the studio.
Ian Makaveli in it. Tumekuja kushikashika hii kitu kidogo tuone.
Bana to see.
Tumekuja kuwa show. Tumekuja kuwa show. Inakaa poa lakini.
Inakaa fiti. So how's it, my people?
Takuchapa viboko.
Sikia, sikia.
Takuchapa viboko.
Ah.
So leo nadai kuongelea kitu wase most wajakuwa wakiisema, si ndio?
Kuongelea.
But we are talking about brotherhood. Umbwa.
Kuongelea. Unajua vile watu waheshimu ma brotherhood huko nje. Hakuna kitu watu wanaheshimu. Unaona vile walivua nini huko nje venye Mosiria alichangamka.
Walivua?
Sisi ule demu wa Bungodha.
Wewe story, huo dem ndo alileak hizo video yeye mwenyewe.
Oh man. Ati huyo dem ndo alileak hizo video mwenyewe.
Walai sijaona.
Na kuna tu walai ni huyo dem alileak hizo video mwenyewe.
Fungua mtandao.
Allegedly huo boys ana Instagram, Telegram account. Na hizo video zililikiwa through Telegram. Na hiyo video ilitresiwa, ilitumiwa demu kwa WhatsApp, alijitumia alafu akarusha akaji expose marketing bro.
Akajipiga expose moja. Marketing. Huh? A plus marketing.
Wale sikuwa najua. Na vile Mosiria alichangamka.
Sasa
Mosiria alichangamka na hiyo stuff.
shida hizi story yukuwa. Unaona tuseme leo dem atokee kitu kama imefanyikia Famos. Kabla Famos atoe jina yake kwa hiyo matope, haitawahi work.
Ai.
Wewe kama mwanaume akikuharibia tu hivi jina tu hivi, hata kama uko innocent, ile story ya wewe
Haiwezi work.
Wewe unaweza jiexpose.
ulifanya hivi hivi hivi.
Kujiexpose aje?
Wewe unajua kuna video zako ziko mahali.
Ah, mimi sina video. Sina video.
Ni vile tu bado hatujui.
Ah.
Mimi
Haka akipitia tu kwa
Wacha tu
ai, hatapata.
bypass tu hiyo wifi yako.
Nikawacha nikuulize. Sasa ukipewa chance ati upewe $1 million na familia yako wa watch life yako.
Eka mic karibu. Watch life yangu. Awa watch tu.
Choma.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Watch utakubali.
Watch tu.
Ah, hizi.
Wa watch ndo walipa.
Ah, hizi.
One, mimi naona no, wacha hiyo pesa ikae.
Wacha hiyo pesa ikae mtu wangu. Hawa watu hawata recover.
Reputation is more important.
Ii.
Kutoka tu jana hadi vile ulizaliwa.
Reputation yenyewe.
Ii, boss.
Reputation ina matter.
Ii.
Maybe kama unajua hiyo familia yako hautaipatana nao tena.
Hiyo nayo haiwezi fanyika.
Uchukue pesa kama umeinzaginzagi
Na uende.
Mayola.
Maldives huko umeenda kwanza, utulie tu kwanza miezi kadhaa ndio utafute mahali utaishi kama ni Australia.
Lakini reputation man ina matter.
Ni kweli.
Reputation.
Reputation matters a lot. A lot. So leo tulikuwa tunaongelea brotherhood. Na nini ya kwanza ni Why, nini inaweza fanya maboys, si kama mabro hivi, to struggle na friendship yetu? Like nini hufanya maboys wa struggle na friendship zao?
Kustruggle. Mi kwanza kidogo nini inikosanishe mpira, inikosanishe na marafiki yangu tu. Mpira tu, mpira. Mpira ikafanya nikaambiana vitu zingine za zifai, lakini pia walinipush to the wall. Wewe unajua nimechapwa, unanipush to the wall how? So
Lakini si unasemanga usilete feelings kwa vitu vingine.
si ati niweka feelings mimi. Bro, mi ni mtu wa kuongea, si ndio? Wewe unajua ndio ninyamaze inamaanisha najua naweza ongea nikavuka the border. So kuna ile limit unaweza ongea ukafika unasema we mwenyewe pia ulinifikisha hapa. Nilikuwa tu nimenyamaza vizuri.
Kwa tu nimetulia.
Nimeshakubali ushindi. Kuchapwa, si ndio? Unaelewa? Si ati kuweka feelings, but sasa wewe umenifikisha ile limit kama bro, nikasema pia acha tujaribu, acha tu tuongee.
Na kuget.
Sasa ni kuongea. Acha tu, lakini niliambiwa wewe uko na iPhone 11, mimi niko na 14. Hiyo iliniuma.
Ai, we simu si kitu wala sai simu si kitu ya kufanya msee uheshimu mtu ama udharau mtu.
Eh? Sio kuheshimu, hiyo sio kuheshimu, si ati nilimheshimu jo story, but mpira.
Ati alikufika.
Mpira for now na watch mpira peke yangu.
So we mpira nzafanya ukosane na msee like
Haiwezi nikosanisha na mtu.
Banta.
Ni banta.
Mi banta naelewa, nikinyamaza.
Lakini ni hapo at the moment ndo unaweza kuwa get pissed. Unaweza kuwa pissed.
At the moment,
Kwa hiyo moment. But hauta carry hiyo moment to
Hiyo moment, hiyo
Uko mbele.
another huko mbele.
Basa shida ni mtu akishakufikisha kurudi pia, unaelewa?
Lakini unafaa control.
Bro, mi nilicontrol. Wewe uelewi chena, nilicontrol. Mimi siwezi kwani nimeanza kuwatch mpira juzi. Nilicontrol.
Ushai watch mpira high school katikati ya DH. Timu yako inapigwa 7-0. Wamesema usiende mahali.
Mahali.
Boss.
Eh.
Boss.
Daro uko nao, dom. Dom pia uko nao.
Alafu pale Alafu hapo argument inakuja na mtu kama Majembe. Ai.
Huwezi rusha ngumi.
Hapo urafiki Majembe anakuokota tu vizuri, urafiki inaisha.
Unaona tu ti.
Urafiki ile inaisha. So inaeleweka.
Mimi kitu naweza sema inakosanishanga mabradheni kiburi.
Walai.
Ego, ego.
Unajua si wote kuna vile tunapenda kujisikia sisi ndio ule msee.
Kila mtu anataka anafeel yeye ndo ule msee.
Wewe unadai ujisikie wewe ndo top dog, huyo anadai ujisikie ndo top dog, hivyo pia mimi. Sasa ikifika point sisi wote tuna compete for kukuwa top dog mahali moja, inaweza fanya kukuwe na changamoto kidogo kidogo, unaona? Inaweza kuwa mi nime try kuprove mi ndo ule msee, sasa nyinyi mnaona mi ni mtu wa ufala. Unaona? Alafu mkikaa hivi chini mkipatana mnasema huyu boys
Ujiona. Huwezi ujiona.
Huyu boys kuna venye tu bambangi, unaona? Ingine
Hii pesa ameshikashika kidogo. Ukisikia hivyo unajua, ego iko mahali.
kuna mtu ameumia. Ingine ni warembo. Roho safi.
Warembo hukosanisha wasee mbaya.
Wa. Hey.
Lakini
We wachana hata na main. We guza tu side chick ya mtu.
Side chick ya walai.
Ndo utajua mnaweza kosana na
We uniheshimu.
By the way,
We gongea mtu side chick utajua.
Warembo hapa nao umesema ukweli. Siwezi ongelea story lakini mimi
Nika
Huyu.
imenikosanisha na watu.
We ndo umekosa, umefanya
Lakini sio mimi. Basi unajua mama? Ni life lakini unajua tu ilivunja urafiki mingi mingi, lakini at the end of the day maisha lazima isonge. Kuna watu pia unaweza songa mbele bila hao, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Na pia issue ingine ni ati achana na kugongeana, the fact that umepata dem, we sasa unataka kutoka kwa mbogi.
Hitilafu. Hitilafu.
Unacheki?
Hitilafu.
Umepata demu unataka kutoka aje?
Si wasee wengi unaona ma friendship mingi, si tuseme tumepanga tunaenda tu kujinice, tuseme hadi tuende swimo kitu kaa saa tu. Wewe unaanza kuleta story za mama.
Oh, sijui.
Oh.
Oh mama, hatuwezi tokaga na wewe vile tuna.
Lakini pia hiyo stuff ya mama ni tamu, bro.
Ah, we kwenda.
Oh, my fall in love. Wewe huja fall in love.
Naomba nijiondoe kidogo.
Ah ah, wewe fall in love mwisho lini?
Ai, Wacha mimi nijiondoe kidogo.
So sometimes unajua ukishaingia kwa hiyo relationship na unakujanga unajua kweli hey, hii kitu ni tamu, but ukiwa ndani hautaona, utaona huyu jamani kama anafanya ufala.
Si Wewe unakaziwa, si tunajaribu kukushow bana, toka tu, toka tu tuishie form.
Sijui kama unaelewa. Sasa unaona wewe wewe ni
Kitu ya ufala.
Toka tuishie form.
umalaya inakusumbua.
We, hapo ameangusha point ingine ni ngumu kukutetea.
Eh, hiyo ni ukweli. Si hata unajua ni uko na kadamu ka umalaya.
Tusikize, tusikize. Mimi nimeokoka na nimeolewa na mi ni mtu wa Mungu.
Ah, yeah. Oh.
Anyway, that aside, we jua unaona huo mtu unakataa kwenda nje na maboys wako juu yake, hata yeye marafiki zake wako hapo kwa DM zake wanatry kumconvince waende club wakuache kwa nyumba. Unaona, saa in as much as wewe unasema hiyo mambo ya mama ni tamu, check on that.
Lakini
Check on that.
Ala, hiyo point pia nimeiget.
That.
Ati ati wewe vile unakataa kwenda
Ha?
Tamu.
na maboys.
Wewe hujaipenda msichana mpaka ukamlamba matako.
Ah, iwe kwenda. We umeanza gani? Ndio maana unatoka maboys wako.
Hapa huyu.
Hiyo sasa ndio mama. Hiyo sasa wewe hamjai fall in love.
Unatoka boys wako juu ya
Bro, unapenda tu dem mpaka ukiona unaona tu
Kama love ni hivi, nataka miguu tatu nishinde kuanguka.
Juu mbili haziwezi nisimamisha.
Hii ni cupcake. Unafanya
Haya, hii ni maajabu.
Hiyo Nyo hujawahi walai. But ni ukweli, mapenzi saa zingine inafunganga mtu macho.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo ndio kitu tunataka
Wewe kama ni bachelor hauwezi not.
Acha ni sawa basi, kama si relate ni sawa.
To move on.
But ni sawa, maisha kama ukipata we penda.
Na pia kwa maboys kitu ingine ni ati unajua maboys relationship zetu mingi, like friendship zetu hazikuangi deep, unajua hivyo. Kuna surface friendship na sasa kuna real friendship.
Most hata ni
Kuna hao surface Hawa surface ndio wanasaidia sana, sijui kwa nini.
Most ni surface. Aje?
Mamorio. Uko na
Uski sahi ni rahisi upigie boys mlijuana juzi ya kuokolea kuliko mtu mmejuana
Kuliko mtu walai.
Ni rahisi.
Ama ule mtu mwamuongeangi na unacheki famos venye si atubongangi sana. Ile design ni kupigia ni kwambia nahitaji wewe ndio saa mse rahisi kunisaidia.
Kuliko msemuka na yeye kila saa.
Msee mwenye
Man.
Walai.
Hata huyo msemeka naye sana sasa unaweza ogopa kumuomba. Sijui kwa nini sometimes.
Yuko tu hivyo. Natural.
Walai, nimepata hiyo point. Mse umezoeana na yeye kuna vitu
Hata unajua, hata tuseme tu kweli, tuseme niko na shida na wewe vile umenirank huoni kaa naweza kuwa na hiyo shida. Mi kuja kukwambia hiyo shida na brand yangu. Sasa nikipiga tu hivi hesabu niko taabani, lakini Like nani anaweza nitoa kwa hii
Nini, wacha.
Nani anaweza nitoa kwa hii ngori?
ngori, unaona? Na isilete mezesha mingi. Tunataka mtu anaweza cheza chini. Obvious sitapigia boys wangu. Nikipigia boys wangu kwanza, kitu ya kwanza ni atanichekelea.
Anakucheka, anakwambia hey, rada.
Ni sawa ataniokoa, lakini kitu ya kwanza ni atanichekelea. Unaona? Sasa tudai hivyo.
Na tena mtu mmezoeana na yeye, kuna na feel kuna vitu hamwezi fanya pamoja. Unaona kama tuseme uko focus na kitu fulani, unadai kitu fulani. Mse umezoeana na yeye ni ngumu upige na yeye hiyo shughuli na iwork vile unataka. Juu unajua kama hamjazoeana kuna ile point yako umse hujazoeana na yeye anaweza irespect more than umse umezoeana na yeye daily.
Hiyo ni ukweli.
Si una get? Juu tuseme umezoeana na msee kila siku daily daily, uko tuseme uko na vision fulani unataka kuachieve na huu msee mmekaaga na yeye, mmesota na yeye, kuna tuseme kuna vitu haezi ona. Ndio maana sometimes kama nyinyi ni mamorio, si lazima mkuwe mna chill like ati kila saa
Pamoja.
Mko together.
kila saa tu mko hapo, mnafaa kila mtu aende ways zake,
Side quest zake zake.
Alafu mpatane mahali fulani, kama kila msee akienda afanye tuseme get a different environment.
Afanye Yeah, shughuli zake tu.
Shughuli zake tu, like mkipatana mtakuwa na hadi kitu meaningful ya kuongelelea.
Bana, story ya kuambiana we usikii, we usikii.
We usikii.
Nilikuwa hivi manze, nilipata shughuli fulani man. Ah, ilikuwa fiti man.
Walai, hiyo kitu nilikujanga kufikiria juu hadi tukiwa kampo tulikuwa tunakaa pamoja sana na kina Shadi, kina nani.
Like sisi wote tuko tu tuko tu Tuko tu hapo.
Manaluo mko tu hapo. Ni kutombana tu. Hiyo zite.
Sasa hivi
Hiyo point unaleta na nguvu.
Hiyo ni ukweli.
Mimi nimeweka noise cancellation. Sisikii kitu anasema.
Hiyo side hizo maneno hazipiti.
Hizo maneno hazipiti hapa.
Hiyo ni ukweli.
Waambie ukweli. Walikuwa wanafanya nini?
Nilikuwa naenda kutembelea wase. Sijui anaitwa nani ule more. Mbona namsahau jina? Huyu morio mwingine.
Edu.
Edu sijui ako wapi. Inafaa nipe lights. Oh, sijui ati lazima uende unao kwanza ako na dem. Ako na mama kila siku na ni katikati ya wiki.
Wednesday, si hata Thursday.
Wednesday mwanaume na mbao saijue inawaka.
Mchana saa 6.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya.
Unajua hata ukiweza patwa na magondi. Uko umembao hiyo masaa, hauwezi jitetea.
Hata mimi ukiniambia ulikuwa unaibiwa, wewe ibiwa tu.
Hauwezi. We poro tu kila kitu uko nayo.
Hiyo we ibiwa, hiyo ni shida yako. Kama penye nakaa place fulani, sijui huyo msee ako na naitwa aje timetable ya kulana kwa siku.
Unasikia masauti ikifika saa 6.
Ikifika hii masaa tea break.
Sasa mimi nakaa hivi alafu kuna plot ingine next hivyo, hiyo the next apartment.
Ikifika hii masaa
Yaani mpaka unasikia sauti kwa ploti next.
Itetemeke. Kama uoi.
Ni place
Chapa idos. Kama uoi.
Place iko open. Sijui msee ako na timetable ya kudinyana. Inafikanga tu inaitwa ni timetable hii ya siku ya shule. Inafika tu asubuhi saa fulani ngoma itawekwa usikie volume iko juu.
Alafu watulie.
Ni dem sasa aanze kupiga shughuli yake. Masauti, masauti.
Yaani unasikia sauti juu ya ngoma na uko kwa ploti ingine.
Kunyamaza. Saa mbili asubuhi.
Bachelor ni mbaya.
Ai, ni mbaya.
Atetemesha hiyo kitu sijui One hour.
Ndio maana anapenda shughuli za mama pia.
1 hour. Tena saa sijui saa 9 muziki ngoma iwekwe.
Ai, mbaya.
So unajuanga tu doba ikicheza kwa hii nyumba.
Pioneer volume yote ni kama tuko kwa nganya. Na bado dem sauti ya dem.
Wala unajua kuna wase hu prefer kuweka hizi system za nganya kwa nyumba. Kwa home theater. Kuna mse tu ameweka kale ka equalizer fulani kanafanana hivi kejani. Na tule tuspika tuanganya.
Kikazi.
Akiguza tu hivi.
Akiguza tu hivi, ai.
Majirani hampumui. Unajua ili ukichezesha rumba kwa hiyo system inaeleweka. Umeweka sijui rhythm ya sijui DJ Lighter na anasikiza DJ Lighter sijui Hot Grabber.
Sasa lakini unajua hao ni madem the same tulikuwa nao high school.
Ya mwaka gani?
Tukipiga odi dance, tukipiga
Demu nakulwa na Hot Grabber.
Unajua wacha nisiongee vibaya,
Ni mbaya.
Na unadhani mabeshte wako wanaweza influence vile una treat manzi yako?
watanikujia.
At some point.
Inategemea principles zako ka wewe as a man.
Wewe peke yako.
Juu unaweza kuwa na wase, inaweza kuwa tuko hivi watatu, wewe unagongeana, wewe unagongeana, mimi nimetulia. Na si ati siezi, ni mimi sidai. Unaona?
Juu kuna
Hata kama najua nyinyi ni wakora, mi nimeamua tu nisikue mkora. Ni ngumu sana kuprove that mimi si mkora.
Hiyo nayo hiyo nayo ni ukweli.
Wala hiyo naye ni ukweli.
Na inahitaji a very serious amount of hata mental strength juu kila saa nikiamua ati mama amenikosea ati natumia hapo Famos text ati usiki tumekosana. Famos tu ako hapa, achana wote.
Nakwambia wewe, nilikuambia, nilikuambia.
Achana na wewe. Haiendi mahali.
Nakwambianga.
Unaona? Pia inahitaji some level of wetu kujitambua na usianike mashida zako huku nje.
Ni ukweli. Na pia character ya dem yenye ama unajua kuna boy tu atakwambia tu dem na mimi nimekataa, na ni ukweli huyo dem ako character yake ni mbaya. As in pia utafeel tu sijui kama una get.
Na get.
Lakini
Dem mwenyewe amejibeba, kama ni dem wa oble, mi ukiniambia mmekosana mwachane, nikwambia mmekosana, nikwambia mwachane, wachana na huyo dem. Dem wa oble unataka kulia.
Unalia aje dem wa oble?
Oble.
Ukweli tu ya Mungu. Dem wa oble unalia aje?
Unalia nini?
Nikikukataza unaona mimi ni mbaya.
Unaona mimi ni au fake friend.
Oble, oble.
Kila Friday oble.
Oble. Na si Friday, unauliza dem ako wapi? Tuesday.
Tuesday bana anabash na wasudi.
Ako Kiambu Road. Sasa Kiambu Road unafanya nini?
Wanaume.
Yo, ni kama vile unajua kuna nini, kuna meme ingine nilicheki ilikuwa inasema ati huyo manzi yako anakuambia ati huyo manzi yako ako na mabeshte maho. Ati yes, ati yeye, yeye si ho.
Boss. Boss.
Ati?
Inawezekana.
Au manzi yako?
Mabeshte zake Ni maho maoble.
Alafu yeye
Ati yeye sasa yeye ndo si oble.
Unless kama odem alichange.
Alikuanga.
Ah, kama alireform.
Lakini unajua kurevert back to old habits ni kazi rahisi, inahitaji tu mbo akijisikia tu amechoka na wewe.
Ukimbo hiyo ni ukweli, lakini Ndo nasikia mademu wengi
Ukimbo anarudi.
Technically hajachange.
wanafika sijui, eh?
Technically hajachange, ni vile tu mnapimana.
Kuna ile age wanafikanga wana change.
Mnapimana.
Lakini sasa unajua
Lakini hiyo age
Madem amekuwa oble hapa akitingiza matako, the next year unaona ako kanisa na
Ako kanisa mbele.
Inaitwa rebrand, eh?
Ana rebrand.
Inaitwa rebrand.
Ana rebrand.
Unaona kampuni ikienda kuanguka, mna kidogo mfile for bankruptcy, mmejaribu kila kitu, mnakaanga hivi chini kwa hiyo boardroom, mnapiga hesabu, mnasema sasa wacha tuingie na spirit ya
Eh? Kampuni ikienda kuanguka,
Tutafute nini ingine, mbinu ingine.
Tutafute njama ingine.
Tunaweza fanyaje hii kampuni
Ikae ni kaa we are a prosperous company. Unaona sasa ukipatana naye kwa hiyo kanisa, hata uwezi jua.
Ah, lakini kama ni wa oble na amereform, at least kuna chance. At least sijasema ni guaranteed.
Si guaranteed.
Lakini kama ako huko ati anasemanga tu, ah, mi siko siko.
Ati anaendanga nao but akunywi.
Ati mi sikunywi, ati mi napenda tu the energy.
Ati napenda tu the Energy gani?
Energy gani?
Ati wewe unapenda tu the energy.
Ati nikisikia tu oh, ai, Nikisikia tu ati sokonoko, wewe.
Utakufa vibaya.
1 plus 1 is 2.
Vibaya.
Minus 2 is 4.
Wewe ni mbaya.
Sokonoko.
Turudi kwa mabrother, tuachane na hawa watu.
Ngolobe, ngolobe.
Tuachane na watu tu.
Ati demu unasikia nakwambia ati akisikia tu ngolobe ngolobe nena ngolobe ni 1000, ati anachangamka, ati anapenda tu hiyo energy. Au hiyo bro, mi nakwambia achana na yeye, na mi kama bro nimekuambia hivyo, usiponisikiza pia kikiku
Pia ni sawa.
Na mbona unadhani sometimes sisi kama mabro kuna most of the times huwa hatu put each other on? Like unaona hiyo circle yako, kuna ile circle iko close sana, ni ngumu sana upate msee ana put mwenzake on juu anadai kukuwa beast.
Oh, kama kuna activities inaweza toa huyu.
Eh, na mi nafeel hiyo ni very toxic.
Sana sana inakuanga we lazima uichape kwanza, ati wacha niichape alafu nitakuambia vile Ikikuwa sawa nitakulink up, nitakulink.
Alafu ndakuambia vile kunaenda. Na inakuanga sawa, alafu unaendaga hivyo unapotea.
Imepotea, hiyo idea imekutoka.
Ai,
Mi nafeel hiyo ni very toxic. Like mbona usiput each other on? Na kuna msee no vile si tuko hivi, shughuli itokee, si ndio? Tuseme ni shughuli si wote tunaweza piga, lakini mi kabla ni wa show na show wasee wengine,
Na put on wase wengine.
Na put on wase wengine, alafu senye nadai so na wakujia nyinyi. Unaona vile hiyo ni ufala.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Tunapimana, mtu wangu.
Ndio nakwambia, unacheki kwa hiyo nini ya kuwa na rafiki wa mbali, hazina mtu ule amuongei sahi na ni morio anaweza kulink kwa vitu kama hizo.
Anza kulink kwa vitu kama hizo rahisi.
Rahisi, Wewe umepata gig ya maybe hata nini, betting ama nini fulani tu, wewe unaweza niambia, ama mse wa mbali anaweza, morio wa mbali anaweza niambia, lakini ule mko naye hapo karibu, yeye anasema wacha nipige kwanza ni
Alafu ndakushtua. Mbona unadhani iko hivyo? Like mbona unadhani iko hivyo?
Ni hiyo tu.
Okay, mi acha ni mention kitu ni rare, lakini mi nimeiona ikihappen. Unapatanga kuna times uko na boys, tuseme mi na wewe ni maboys. Nimepiga shughuli kadhaa na wewe, lakini tukipiga shughuli na wewe nikaa uko half hearted kwa hiyo shughuli, unaona?
Eh, walai.
Unaona?
Nimeget.
Inaweza kuwa ni juu unapiga shughuli yangu mimi boys wako, ama inaweza kuwa either way,
Ama mi natokea tu ndo unione nimetokea.
But either way, we jua mi naangalia boys wangu anafanya kazi aje. Juu ni sawa tunafanya kazi pamoja sahi, na mi nikienda ibidi wewe umefanya peke yako, utafanya aje? Unaona? Sasa unapata Famos ana slackingi nikimwachia kazi. Sasa hata nikipata mboka serious, unajua hata ukipiga simu urefer mtu
Ama hapa kwa kuslack ndio maana wanani naachwango kwa mafomu.
Unaona, tuseme nimerefer Famos kwako. Famos akifanya kazi mbaya, ni nani utauliza? Si ni mimi?
Eh, hiyo ni kweli.
Bas. So unapata pia mimi naangalia reputation yangu nikituma msee kwako.
Najua mimi roho safi tu, najuanga tu nikipea Famos kazi, yeye ni joka.
Huu ni joka.
Huyo huyo atachelewesha hiyo kazi.
Hakuna venye haiwezi. Unaona?
Hiyo neno ukweli. Eh.
Hiyo naye ni fact yenyewe.
Saa zingine pia maboys wako hawakupendi, lakini saa zingine pia we as a man manze umeslack.
We ndo unalalisha.
Eh, kweli usemu.
Kama tu ni ile tu nienda nichukulie kitu fulani mahali fulani tu, uko tu around, lakini ndio uende tu as in kuchukua tu, eh, nimepitia place fulani hapa, wacha nifike bypass kwanza.
Uende uichukue, inakuwa ngori.
Ay, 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 wacha nirudi, alafu nikifika ndakuchapia.
Hata utake aje, shughuli hata ya mita ikitokea siwezi kupigia. Kama wewe kazi yako ni excuses.
Kama una behave hivyo.
Mi roho safi. Roho safi.
Hata
Na hii shughuli ya morio wako anajua unapiga shughuli fulani, si ndio?
Eh.
Lakini tuseme kama mi najua wewe unauzaga malapi, si ndio?
Eh.
Na mimi nadai lapi, siwezi nunua kwako.
Nishajua kwa
Kwa muhindi fulani huko ama mwalalo fulani
Naenda kwa muhindi fulani huko.
Huko Luthuli huko ndani.
huko Eastleigh.
Eh.
Hiyo mi naweza blame Kenyan mentality kidogo. Unajua for some weird reason hata ukiangalia ngoma hatupendi kusupport wasanii wetu.
Eh.
Angalia nchi ka TZ. Diamond amefollowiwa na karibu hata Instagram tu peke yake.
Imejaa watu wa huko, hadi views zake ni watu wa huko wenyewe.
Huyo msee akipost tu story hivi. Wale watu tu inafikia tu ile ganji huyo msee anaweza okota from Instagram peke yake.
TZ wana support. Mi nimereceive Instagram yangu, nimereceive nini support fulani from TZ au wasee wana guy. Sijaiona country kwa supportive kwa, wacha tuseme hata apart from Nigeria na TZ wana support the, mimi sio their own, lakini na imagine kama ukiimagine nilikuwa na compare numbers za Vera. Vera unajua si ni brand ilianza kitambo. Vera Huda wanacheza gram, wanacheza 3 million hapo. Kina Diana B, Diana hata kuanza kitambo, 3 million hapo following. Kina Jacqueline Wolper, kina Hamisa Mobetto wako 10 mita 10 following. So unaangalia unasema ani ndio mtu tu
Sisi kama Wakenya, si kila mtu ako na tenje. Si kila mtu ako na iPhone. Kwanza ukianza simamisha watu tao useme nani ako na iPhone toa, utashtuka.
Pia sikia.
Utashtuka. Lakini we cannot support our own.
Walalo tu kwanza. Walalo wameishi huku toka kwa wadogo. Wako na ma iPhone.
Walalo sijui wanatoanga wapi simu.
Wanafaa tuelezee bana.
Kila mtu ako na iPhone 17 kwa nyumba.
Tuweke kwa links bana.
Alafu tena inakuanga ngori design. Unaona mimi sijaiona mwalalo na gari. Yaani unaona nyumba moja inaweza kuwa na gari moja.
Hiyo ni ukweli.
Na kila msee hapo ako na business kubwa kubwa. Sijui wanafanyanga aje.
Hiyo ni ukweli. Hawa najua wanacheza kadi zao kivyao.
Kuna vile tu wanacheza kadi zao.
Lakini unajua
Wako na mpaka matatu zenye wanapandanga hapo Eastleigh. Na ako na duka ya iPhone.
Kama mpaka building. Unajua kuna base huwezi weka biz ka we si Mwalalo ama Msomali.
Eh. Wewe niambie.
Hata kuna base hata ukiangalia huku.
Na unapata hiyo kuna Mkenya alikuwa anataka hiyo place, lakini Mkenya mwenzake ndo akamnyima hiyo space.
Ape mwalalo.
Mbaya.
Kwanza vile unajua kaa sisi Gen Z tunajiambia hapa vile tuko tribeless, tuko ni kidogo tu hivi mchokozwe, kila mtu arudi tu back to normal.
Hatujisupport.
Kila mtu arudi back to sender.
No. Angalia tu roho safi, tunajiambianga vile tuko united as a country. Nini inatuletanga pamoja? Chaos ama sherehe?
Walai, chaos ndo hutuleta pamoja sana.
Lakini vitu zikuwa tu sawa.
Wewe uliona IShowSpeed ilikuwa chaos.
Eh, bwana.
Yaani hiyo support tulipea Speed. Wakenya hatusapotianangi.
Bana, mbona tuwezi fanyia hivyo mtu kaa Vindi?
Eh, lakini Vindi pia ni mjanja. Ukiangalia vile amecheza kadi zake kwa hiyo stuff.
Anasoma.
Yeye anajua kucheza.
Unajua negative publicity pia ni
Ni mzuri sana.
Ni viti walai.
a very good
Ni mzuri sana. Kwanza hii creation kama apart from kina Njugush, kina Abeli,
Na ujue hao ni established brand.
hao ni established juu ile matime za
Walianza kwa TV.
Tahidi High, nini.
Inaitwa aje?
Unajua wasi walianzia TV mainstream, sahii wanasikika na mtu yoyote.
Mainstream. Hiyo nayo ni ukweli.
Juu zile maenzi sisi tulikuwa tunawatch TRHK.
Bana, Tahidi High pale.
Bana.
Hiyo nayo ni ukweli.
Life was good. Makatun za KTN pale after shule. Eh, what happened to the life we live now?
Na unadhani
Acha nimalizie tu, hatusapotiani. Hiyo nayo ni ukweli.
Si ndio? Wewe unajua mimi nauza
Nitachukua naenda nanunua pale.
Wewe unajua mimi nauza viatu lakini huwezi buy kwangu.
Toke.
Unaenda sijui kubuy wapi.
Lakini pia at some point pia Huu mori wako unajua tu bei zake anacheza tu.
Ai.
Lakini unajua
Welcome back after the short break bana. The short commercial break. Mitambo DJ Afro anasemanga
Mitambo iliharibika.
Mitambo iliharibika.
Sijui nini ya oh, nimesahau kuongeza gain lakini ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Kuongeza nini?
Gain.
Audio gain.
Ah.
Before tunini tulikuwa tunaongelelea vulnerability.
Yeah. Oe, nilikuwa naambia vile ni kitu mzuri na mbaya at the same time.
Kukuwa vulnerable. Tuambie the good side and the bad side eh.
Mbele ya Mamorio.
Sawa. So good side ni Rosafi, wewe kama mwanaume una anyone to be vulnerable with isipokuwa maboys wako. If you are to be vulnerable with anyone, let it be your boys. Juu hao wengine wakikuona wakilia, perception yao of you ina change. So good side ya kuwa vulnerable na maboys wako ni
Mi nililia. Na mi siwezi ogopa kulia mbele ya mamorio wangu. Eh, nililia.
Ni sawa, usijali tu.
Distance kama kutoka wanasema nikulia, unadhani nilikuwa nalia kama nimejiangalia. Nililia kama wazimu.
Huyu usikii huyu analiaga hiyo, anazalia hivyo.
Nililia, iliniuma but ilinisaidia ku
Sasa kitu inanifurahisha na historia yake ni alilia mbele ya nani? Maboys wake.
Mamorio wake. Ukijaribu hivyo mbele ya manzi.
Maboys wake.
Hawako amefika lakini
That's not important.
Lakini hapo ndo nilijua niko na mamorio.
Sasa sunaona sasa the reason why it is good to have friends like that to open up ni inafikanga point umebottle up, umebottle up, imejaa.
Eh, imejaa.
Utatoboka.
Eh, nilitoboka. Kutoboka ni mwanaume akilia acha tu alie.
Imtoke, atakuwa sawa.
Imtoke, aziana atakuwa sawa. Mi hey, sasa nashukuru Mungu.
Unaona, uki open up to the boys haitakuwa used against That's a very good thing.
It is what it is.
Uta open up sasa, kaa yeye alilia na ikaisha na ikaishia hivyo, labda sasa sahii awakumbushe, mumchekelee tu kidogo na Unaona?
Ah, hiyo nayo kukuchekelea nayo watakuchekelea but
Chekeni lakini wana
Lakini si wewe uko better at the end of the day.
On.
Kucheka, lakini kucheka pia si mbaya, ni ile tu si tunacheka tu, si ati tuko na bad na wewe.
Tunakukumbusha tu memory yako.
Unajua kuna ile kucheka wanaweza cheka wakijua ulikuwa mahali maybe penye una force ama unaelewa, but kama ni kitu unajua mamori yako ndo unajuanga kama unapenda mtu ama upendi. Sijui kama unaelewa.
Walai.
Wewe unaweza jua mse fulani ulikuwa unapenda udem but unajua mahali kama niko mahali
Lakini mimi kina Shadi wanaokoseanga.
Ne?
Kina Shadi wananidanganyishanga tulikuwa napenda manzi mwingine na
Sasa si wewe unajua at some point pia hiyo wanakupima
Ah,
Ah, lakini sasa unajua vitu kaa hizo zinaweza kuweka kwa ngori ingine hapo crazy. Unapata huo manzi pia anajua hiyo story, alafu sasa wewe dem anakuja na kuuliza unanidai, unaambia msichana wenyewe no, ana crash out bana.
Ai, we, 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 no.
Jipata kwa mtandao kisha asubuhi NGC bana, tunaona man crashes out 'cause sijui his girlfriend slashed his car's tire. We.
Na kuna watu wanasema kutokuwa vulnerable ati ndo masculinity.
Sasa the bad side of being vulnerable. Sasa wacha tu touch on that, tuanzie tu hapo. Unajua sisi kaa wanaume kwa kichwa yetu tuko na "I will save myself" mentality sisi wote at the end of the day. Autakangi ifike point ati nakuja nakwambia, "Famos manze, mi hii kitu imenishinda, tutafanyaje?" Most of the time hiyo ndio kitu itakusaidia, lakini heri wewe ung'ang'ane naye useme, "Mimi kama mwanaume wacha tu kiburi tu, eh?"
Acha tu ni
Unaona?
Mi, ai,
Alafu kwa kichwa yako vile masculinity iko programmed kwa kichwa yako ni ubottle hizi vitu, ubottle hizi vitu. Sasa unapata hata yeye ako very lucky, alikuwa na friends wenye walikuwa open to him crying. Utapata kuna msee akilia mbele ya maboys wako anaanza kumchomea. Na hiyo saa roho safi uko pabaya. Hakuna mahali unaweza enda.
Sasa unalia nini? Tunalia nini mwanaume?
Unaona?
Unalia kwanza by the way ilianza hivyo. Simu ya kwanza nilipiga ilikuwa, "Bana, acha mchezo." Lakini sasa akakuja, "Ah, uko serious? Kaa hapo tunakuja." So kama Mamorio pia the first, hata mimi ungeni the first thing itakuja kwa mind yangu, huyu anani prank kama nini, una joke.
Hii ni wazimu gani?
Uko serious wewe, unalia nini wewe? So wanakuja na shift, wanaona sasa, ah, kumbe uko serious. Oh, wacha tuji nini pia sisi tuji humble kidogo.
Tuchukue vile hiyo situation vile imekuja.
Vile iko, Yenyewe.
So inafika tukani mori anakutambua, anasema acha tuchukue vile iko. Pia kuna mori yangu alinitext, "Mzi nimepata no,
Amepata akifanywa mbaya.
Nimepata banana baby daddy." Oh man, siwezi kuambia huyo mori.
Sichome brand, usichome brand.
Wa.
Sahii ako huko nje hata
Na waliniambia hata wapatanangi. Ah, nikasema ai.
Ah, bro, ni ngori.
Ngori.
Wewe jua kudeal na hawa watu.
Lakini mamori
Inaweza fanya uone a very different side of this planet of ours. Hawa watu ni wakora. Lakini wacha turudi kwa vulnerability. Hiyo ndo kitu sisi tulikuwa tunaongelelea. Nilikuwa nawaambia vile iko na good na bad side. Sasa unaona kaa yeye alipata maboys walikubali mambo yake hata kaa wakukubali immediately. Sasa wewe unaweza imagine ameanza kulia, akona most likely hajaanza tu kulia tu ati hiyo ndo shida peke yake ako nayo, labda kuna vitu zingine zenye amekuwa tu akinyamazia zimebuild up.
Zime build up alafu
Unaona? Hii ndo point sasa, hii ndo ilikuwa mawe imegonga glass, sasa ni kuvunjika tu, amevunjika. Ukijipata in the wrong social circle, unapata umse anakushame ama wanaanza kukusengenya ama wanaanza kusema vile we sijui ni pussy, sijui ni nini. Ni very degrading. Na watu wenye wanasemanga hivyo unapata hata wao, si hata wewe ni mtu tu kama mimi, hata wewe mashida
Kuna hadi we kuna vitu zenye pia ume bottle up, umeficha, ni vile tu hazijajitokeza.
Ndio kweli.
Exactly. Sasa unapatanga watu wanashame wengine juu ya kukuwa vulnerable.
Juu ya vitu- Kukuwa vulnerable enyewe hatufai, wanaume hatufai kushame mamori yetu akuwa vulnerable, man.
We sikia tu hiyo story yake, ni sawa, ni sawa alipimwa ufala na huo manzi, ni sawa.
Sikia hiyo story.
Eh, ni sawa, but wewe unaweza elewa. Elewa.
We kubaliana na yeye alie tu, in 2 weeks, 3 weeks, kama ni mtu anajielewa atakuwa sawa.
Mambo itakuwa sawa.
Sawa.
Lakini mkianza kumshame kwanza atashindwa sasa kuwaambia. Sasa ina make the problem worse. Juu sasa all this is happening, unajua shida sisi kama human beings, roho safi inafikanga point wewe kama wewe uwezani, yani umekosa option. Ndio uko na pesa, uko na nini, uko na nini, uko na nini, lakini mahali mashida zako zimekufikisha, unakaa tu hivi chini, uko tu wa unaona. Sasa hapo ndo mahali nataka napatana na Famos.
Mbaya, eh. Bana, unamchapia, "Hey man, kuna ngori ingine ilinikuta."
Hata kama ni kijokes jokes. Ndo maana hizi shallow friendships zetu zinatokoanga juu friendship si deep, lakini vitu nimekuambia ka Unaona?
Lakini ni deep mbaya.
So in a way vulnerability is good, but na wanaume ukianza kuleta hawa watu wengine,
Ukileta the other gender,
Haya.
Usiende kulia kwa mapaja moto moto, utaumia, utaumia.
Mbaya sana.
Na pia wanaume tunafaa kujifunza ku hold each other accountable. Na kuna the bad side of it yenye kuna mtu ukimhold accountable. Kuna nini ingine nilisikia 69 akisema, alisema the positive thing that breaks real friendship ni truth. Like we mori wako unamuonaga tu, unaona huyu msee anachoma mali amefika, yani vitu anadu unaona anaenda mbaya.
Ndio neno.
Ukijaribu kumshow anakutoka, yani anaona ni kama
Kama ako na ego by the anaona wewe
ndo hiyo, kama ako na ego ana hiyo shughuli anasema We sasa unajua unaniambia kaa nani?
Ona.
Wewe unajua ni
Unajua nini? Na hiyo ndo upuzi watu wanafaa waache. Mtu anakuambia kitu ati wewe unaniambia kaa nani, ndakusikiza aje?
Kweli kweli.
Mbaya,
Kweli.
Ni mbaya sana. Ni kama chuka Kenyan Prince mwenye hataki kusikiza advice.
Kwani aliambiwa nini?
Najua chuka Kenyan Prince hawezi mwambia kitu. Na mse sijui amejaa FYP yangu aje.
Anatokea tu.
Anatokea tu kila mahali akiongea vitu sijui vitu zingine. Lakini hawezi ambiwa kitu. Nilisikia video fulani sijui Kenyan Prince alijaribu kumnini. But ni sawa pia kama inamweka town.
Kama hiyo ndo inaleta nini pake kwa pori, ni sawa pia, we fanya mambo yako.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, usisikize mtu.
Lakini ujue kikukuramba hiyo pesa ikiisha, si ni hao watu watabaki.
Sawa sawa, sasa tufanye parting shot. Your message to the boys. Kitu naweza chapia maboys. Juu leo naye tunaongelea maboys sana juu maboys wengine tu tunaangushananga mbaya.
Mi kama Makaveli Kitu naweza ambia maboys ni we unajua watu unakaa nao, unajua kuna ile tu feeling, unajua ni msee mgani ni mtrue na msee mgani ni mnini. Eka mtu penye anafaa kuwe tu.
Eh, walai.
Eka tu, usieke mtu karibu sana na unajua mtu juu kuna mamori wangu wengine najua huyu naye hata ikue aje siwezi tamani kukosana na umori ama siwezi tamani, unaelewa, siwezi tamani kitu happen to juu najua ni wase wa true, si una get? So ukieka tu mse, kila mse penye inafaa tu akue, wape tu energy. Energy wanakupea kama ni mbaya, assume hiyo energy kwanza ninarudishanga mse chini kabisa. Assume hiyo energy, we piga shughuli, we mweke tu kama ni kucheka, yeye nadhani anakubeba ufala, pia we cheka, unajua unambeba ufa.
Mweke enyewe, eka kila msee place yake tu.
Mweke tu place yake.
Kuna ule mori umemrank, kuna ule wa hapa mwenye mori wa average.
Hapa, kuna Kuna ule wa sherehe, wacha tu akuwa sherehe. Kuna ule wa sherehe unajua mwezi jengana.
Enyewe pia Nyi pigeni tu
So nyi pigeni tu sherehe.
Mpiga tu Mpigie tu saa ya sherehe ikiisha.
sherehe. Eh, usijaribu kumix hizi
Oh.
Usicomplicate.
vitu, usicomplicate. Morio wa sherehe Ni wa sherehe.
Ni wa sherehe.
Na ule morio ngori ni morio ngori.
Juu kuna wase pia watakutafuta tu saa ya sherehe, waeke tu hapo kwa sherehe, watakutafuta saa. Kuna watu wanapiga shughuli za si safi pia, waeke tu mahali pa wewe unajua kama watataka kusaidia ama waeke tu hiyo place tu fulani tu hiyo, but we piga shughuli yako, kama haijafunguka itafunguka. Si tunateseka pia huku nje mbaya sana, kama haijafunguka siku itafunguka, au utakuwa unasema ah, siku hakuna success mzuri kama yenye hakuna mse amekuvuta. Of course at the end of the day hauwezi fika pale juu peke yako, but kuna ile energy unajua hii energy
Mi nimewakia hii kitu.
Nimewakia hii shit.
Ni mimi hii place nimefika. So go with the energies, sunda mse penye inafaa sundwe, usilambe mtu matako, wewe fanya shughuli yako.
Usileak ass, man. Kila mtu akae mahali anafaa kukaa.
Nishapata mstari ya ngoma.
Studio session loading.
Ni hivyo lakini.
Mi chenye naweza ambia mabrathe ni weka ukijua hakuna mtu huku nje ni mama yako ama baba yako, ulikuja huku peke yako kwa hii dunia. So at the end of the day ukikaa hivi chini ukilala kila jioni ujiulize leo nimefanya nini, imenisongesha closer to what I want or further away from what I want? Unaona, juu at the end of the day maisha ni yako.
Na time inasonga.
Na chenye utaachieve, unajua siku moja utakuwa 80, siku moja utakuwa mguka unatembea na kiwalking stick.
Hata hawezi mbao.
Alafu unaambia ma grandchildren vile back in the day tulikuwa na AI na sijui nini. Sasa utakuwa unaambia watoto wako hiyo story ukiwa kwa mansion, kwa manyata.
Ni ukweli.
Unaona, between saa hii na hapo ni wewe ujijenge. In as much as kuna so much going on in your life, make sure that you consider the most important person, which is yourself. Mi nimefungia hapo.
Walai. Na pia choose friends with values, man. Wewe unajua value yako. Huo morio wako pia, like ukuwe na morio mwenye anaweza put hand kwa life yako. Si ati morio tu ule ni morio morio tu. Kuna morio anaweza kuitia form, tuseme form 2 hadi ya job. Kuna morio ukiwa mbaya unaweza mshtua, hadi wewe anaweza kushtua. Like usikuwe pia morio wa uduu msee, huo morio wako pia anafaa kuhitaji.
Man.
Huo morio wako ana gain nini from wewe?
Pia
Na wewe una gain nini from yeye?
Na hapo kwa kuhitajiana ni ile yenyewe kama amekuhitaji, kama pia wauna ni mtu anaelewa.
Eh, ni msee anaelewa,
Sikuwa ni a must, as in, ati wewe unakosaje, Hiyo
si ati ni lazima. Ati wewe una aje. Yo, it's your boy Famos tena.
Ian Makaveli.
Anthony Maina.
Na tumekafunga. Peace. Pium pium.
Hey, yo, yo, hii style ya kufunga episode ni deadly. Hata mi sijui ni.